Ni kusalimu rafiki yangu popote pale unapoendelea kunifuatilia na kujifunza kupitia maandiko matakatifu na kupitia mafundisho haya. Leo tuna topic inasema ndoto unamwongoza kipofu au wewe ni kipofu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ana maana gani? Maandiko yanasema ninyi ni vipofu au Mafarisayo ni vipofu, ni viongozi vipofu wanaongoza vipofu. Lakini pia maandiko yanasemaje kwamba anakuambia kipofu akimwongoza kipofu wote watatumbukia kwenye shimo. Kwa hiyo kipofu ni mtu asiyeona. Sasa rohoni ni mtu ambaye hana ufahamu au hawezi akawa na maono kwenye ulimwengu wa roho. Na kwenye ulimwengu wa mwili ina maana ni ishara ya kwamba unaweza kujiokota wewe bado unaona, au kuna mtu kabisa anaona, lakini unaona kwenye ulimwengu wa roho amekuwa kipofu. Na maana kama ni upofu wa kiroho, ina maana ni mtu ambaye hawezi akafanya maamuzi, hawezi akachukua hatua, ni mtu ambaye anaweza kuja kupata majanga. Sasa ukiona unamwongoza, ina maana Mungu anataka uwafundishe watu, watoe kwenye giza, uwasaidie kuwaongoza watu wanaoenda kupotea. Huenda yule Mungu anayekuonyesha unamwongoza anahitaji maarifa fulani, anahitaji msaada fulani ili uweze kumsaidia. Lakini wewe ukiona ni kipofu, ina maana ni mtu unayehitaji msaada, ina maana umepotea au unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, au mnapotea au unafanya kitu kisichompa utukufu. Ndio maana Mungu Yesu Kristo aliwatukana Mafarisayo akasema ni viongozi vipofu wanaongoza vipofu. Ina maana ni watu ambao hawasimami katika kweli ya Mungu. Kwa hiyo kuwa kipofu ina maana ni kutosimama au kukosa kusimama katika kweli ya neno la Mungu kiroho, lakini pia kimwili ni kukosa pia kufanya maamuzi sahihi na kukosa maono. Kwa hiyo kitu ambacho kitakuangamiza. Maandiko yanasema pasipo maono watu huangamia, watu hushindwa kujizuia. Nawapenda, God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.